Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Wakati wa kuzinduliwa rasmi kwa kituo cha pamoja cha huduma za uhamiaji na biashara cha Namanga katika mpaka wa Kenya na Tanzania Mei 2018, nchi hizo mbili za Afrika Mashariki zilieleza kuwa panapoondolewa vikwazo vya kibiashara kati yake. Na jana ufanisi mkubwa umeshuhudiwa miezi 8 baadaye, wafanyabiashara biashara ndogo ndogo eneo hilo wanaeleza kuchukizwa na jinsi serikali hizo mbili zinavyopuuza madai yao ya kujengewa soko la kuuzia bidhaa zao ndani ya jengo jipya la shughuli za uhamiaji. Mwandishi wetu wa Nairobi, Kennedy Wandera, amezuru kituo hicho wiki hii na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Kituo cha pamoja cha huduma za uhamiaji cha Namanga kipo takriban kilomita 165 katika mpaka wa Kenya na Tanzania kutoka jiji la Nairobi. Ukikaribia kituo chenyewe, biashara zimenoga kando kando mwa barabara kuu, huku malori makubwa makubwa yanayosafirisha bidhaa kutoka nchi hizi mbili yakiegeshwa mkabala na jengo jipya la uhamiaji. Huu upande wa Kenya, kwenye majengo haya ya uhamiaji, bendera ya Kenya na ile ya Jumuiya ya Afrika Mashariki zinapepea angani, ishara ya ushirikiano na mshikamano. Ujenzi wa kituo hiki cha uhamiaji ni mojawapo wa mfumo wa maafikiano ya kibiashara miongoni mwa mataifa ya Afrika Mashariki, na ilitarajiwa kuwa hayo yatajumuisha wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo. Kando kando ya kituo hiki, shughuli za uhamiaji zikiendelea, wanawake wafanyabiashara wa ushanga wanaonekana kuzunguka kila eneo kuchuuza shanga na mapambo mengine kwa watalii. Wanawake hawa wanaeleza matakwa yao kujengewa soko la pamoja kupuuzwa na serikali husika. Mary Kereto anaeleza kuwa serikali na usimamizi wa mradi huu wa kituo hiki walitoa hakikisho kwa wafanyabiashara kuwajengea kituo cha pamoja cha kufanyia biashara, lakini mpaka sasa kimesalia kitendawili.
Hatuna mahali pa kukaa. Hawa magari ikiondoka, na sisi tunakuja hapa nje kutafuta mahali ambayo tutajikinga na jua, maana jua ikiwa inatupata, kama ni mvua inatupata. Kwa hivyo sisi shida letu ni soko, hatuna soko.
Soipe Thomas pia ni mfanyabiashara wa ushanga katika kituo hiki. Kando na kuonesha kutoridhishwa na mkakati uliowekwa kujenga soko la pamoja, anaeleza kutofurahia maafikiano yaliyopo sasa.
Na tuliambiwa tutajengewa soko na bado wamesema hakuna kitu ingine itajengwa hapa ndani isipokuwa hii ofisi moja.
Utafiti wa mwavuli wa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu The East African Civil Society Organization Forum EACSOF unapendekeza wafanyabiashara hao wa biashara ndogo ndogo kujengewa kituo cha kufanyia biashara umbali kidogo na kituo cha uhamiaji ili kutovuruga shughuli za uhamiaji.
One Stop Border Post imekuwa na mabadiliko kama mawili. Ya kwanza, ile sehemu wamama walikuwa wanafanyia biashara sasa imechukuliwa na majengo ya One Stop Border Post. Halafu kuna mambo ya security imeingilia ndani. Sasa inaonekana hawawezi kufanyia biashara pale kwa sababu italeta shida kidogo. La pili, kwa ile sheria ama taratibu walikubaliana na nchi jirani ya Tanzania, ni kama serikali ya Kenya ilikubali kwamba kusiwe na biashara hapo mahali kwa One Stop.
Mradi huu ulioidhinishwa na shirika la Trademark East Africa mwaka 2010 kwa ushirikiano na wafadhili wa maendeleo unaendelea kulainisha shughuli za uhamiaji, biashara, usalama katika mipaka ya nchi hizi mbili za Afrika Mashariki na vilevile kupunguza muda wa kusafirisha bidhaa katika mataifa haya. Vituo vingine vya pamoja vilivyojengwa ni Busia, Malaba, Isebania, Lungalunga na Holili nchini Tanzania.